Shukran mtazamaji kwa kuendelea kuitegea KBC Channel 1, na kama ilivyo kawaida ni wakati wa mduara wa Maliwaza kwenye Kudzacha. Hapo awali ulikuwa unatazama mazungumzo ya gavana wa Taita Taveta, na bila shaka kila Ijumaa tutakuwa tunakuletea masuala yanayohusu jamii, mijadala na mahojiano kuhusu maendeleo na mambo tofauti yanayoathiri jamii kwa namna zote. Na leo kwenye studio kama kawaida tuko na wenzangu hapa kuweza kujadili mjadala wa leo, ambapo hii leo tunazungumzia ikiwa tunauliza ni sawa kumchunguza umpendaye. Ni sawa wewe kumchunguza huyo mtu ambaye unampenda kuweza kujua anafanya nini, yuko wapi, na kama kweli unaweza kumwamini. Hilo ndio jambo ambalo tutakuwa tunazungumzia hapa hii leo tukiwa na wenzangu Maliwaza, Bwana Kasiaka na Abdalla. Na naomba tuweze kusalimu tukianza na Maliwaza.
Nashukuru Mungu ametutia nguvu tukakutana tena. Valentine ilikuwa sawa tu kabisa, lakini na msichana wangu mmoja hapo aitwa Angela anambia, mi mama, nilikwenda kanisani, namuuliza na maua ukupata kuletea, anaambia hata sikuyaona na hata sikuwa na habari.
Ilikuwa siku ya majivu. Inaitwa Jumatano ya majivu. Abdalla, wewe last week ulikataa watu wasipate zawadi, wewe ulipata zawadi?
Angela.
Mimi unajua bado sijapona hadi wa leo, kwa sababu nilichambwa kuchambwa, kumbe jamani, wewe ndio ulianza hii vita.
Wewe ulisema hutaki mambo ya Valentine.
Kwa hiyo nilichambwa, lakini sio mimi nilisema, ni Roho Mtakatifu iliingia ndani yangu ikasema, si mimi.
Ikakwambia sasa zungumza
Si mimi,
Abdalla, wacha hiyo ni
kwa
si mimi.
ukoni sasa.
niaba ya wanaume wote.
Ndiyo Roho ilisema kwamba zungumzia wanaume, mambo ya Valentine ni haramu, sipendi.
Ehe.
Sasa mimi Roho ilitumia, unajua mimi ni chombo.
Aha.
Sasa si mimi nilisema, kwa hivyo wanisamehe, si mimi.
Aha. Wakasiaka hata hakuna haja ya sisi kukuuliza.
Kwa hivyo kupeleka nyumbani
Valentine yako tulishaona ilikuwa nzuri.
tena na mpaka na bahasha.
Mpaka kwa TV.
Tumesimama. Hey. Wakaseka.
Bana.
Abdalla.
Alafu hela hii unajua pia aliunganisha na posa.
Sasa ilikuwa nilikwambia ilikuwa wakati wa mtaa wa saba.
Alitoa mahari yote.
Nilikuwa naigiza tu mtaa wa saba, unajua mambo yalikuwa mtaa wa saba.
Oh, saba.
Sasa kukuonyesheni tu ilikuwa namna gani hivi hivi tu. Lakini Valentino ilikuwa tu mimi bado kidogo maruerue yapo.
Ulipata
Yapo eh?
Kwa hivyo unasema
maua.
Wanasema hangover hii.
mambo ambayo tumeona kwenye TV yalikuwa kuigiza.
Sikuigiza, mazungumzo tu ya kuhusiana na Valentino.
Haya.
Siku yenyewe, mapenzi. Lakini alimpeza sana mama Maliwaza awepo, lakini kulikuwa na dharura. Sasa singeweza kuzungumza naye kwa mapema.
Ni kweli, nashukuru.
Sawa sawa, bila shaka mtazamaji
Ona najitetea babu. Pilau lazima tule biriani.
tunatumai kuwa wewe Valentine yako ilikuendea vizuri, na moja kwa moja tuelekee tu kwenye swala la leo ambapo tunauliza ni sawa kumchunguza umpendaye. Bi Maliwaza, nitaanza na wewe. Je, ni vema watu ambao wanapendana kuchunguzana, kuangalia simu za watu, kujua yuko wapi, anafanya nini?
Unajua mapenzi, Nancy, wacha nikwambie, lazima uridhishe moyo wako. Ndio kila leo babu akikuaga na kwenda, tayari akili inakuja na kwenda maskani. Kwa hivyo bado lile penzi unalitunza, unajua babu hakwenda njia mbaya. Kwa hivyo lazima tuwachunguze. Usipowachunguza utaumia. Tena unaweza hata vua nguo, na wanapenda hivyo tuvue nguo kwa sababu unapenda mtu umjui. Siku ile ataanza kukufanyia vituko, utapigwa na butwa, utajiuliza huyu ndio ule siku wa kwanza alikuwa akiniambia I love you, nakupenda, nakumiss. Utashindwa alikuwa akiambia ukuta ama alikuwa akimwambia nani, because unaweza changanyikiwa.
Kwa hivyo unasema ni vizuri kuwachunguza.
Vizuri tuwachunguze, ujue huyu anasema hii I love you anaitoa kwenye moyo wake ama anaitoa tu ile ya mdomo, akuweke tu pale kama kufulia nyumba, kwa sababu kila wakati unaona, kwa sababu ashakujaza lile pendo kwa maneno yake matamu mazuri kila siku, kama Abdalla hapa na babu wanakuambia vile silali bila wewe, na kuota, siwezi kutembea bila wewe, sijui ndakufanyia nini, ndakununulia hata ndege.
Ni ukweli. Ni ukweli. Ne.
Tayari ushajaza kwenye roho yako una ndege na huna,
Aha.
Ndiyo.
kwa sababu amekupamba kwa kukwambia anatengeza lile pendo.
Kwa hivyo tayari amekutoa nje ya fikra ya kutaka kumjua yeye ni nani. Sasa lakini kuna wakati nao unafika anasahau kuongeza yale madoido yake. Kwa hivyo kwa vile ulikuwa umjui unashangaa. Wewe hata saa 8 usiku mtu ainua simu, mama unalalaje? Umeniota kwenye ndoto. Siku mbili tatu hayuko huko, alitoka kitambo, ajui hata wewe umemka vipi. Amekuzoesha usubuhi ukiamka, hata kama yeye ametangulia kwenda kazini, wewe bado hujatoka, labda uko off. Mama ukoje? Babe ukoje? Shoshi wangu ukoje? Unaona, vyote vile unavijaza, yeye anasahau. Akikwambia vile anachafua roho yako kwa mapenzi, anaipakaza mapenzi, mapenzi, mapenzi. Na ujue penzi kupenda ni rahisi, utalivamia. Kulitoa kwenye roho ni ngumu, kwa sababu ni kiwiliwili cha mapenzi. Kwa hivyo lazima tuwachunguze. Wewe ukitaka uwe na mpenzi mzuri, ama kama unatarajia uwe na mume wako mzuri, mjue mapema. Leo hii akivaa hii shati wasema huyu ni kiruka njia, leo sitamuona. Kwa hivyo umejaza kwenye moyo wako, siku hiyo hutamuona, na kweli itatokea. Na ukimuona kafunga tai kenda na furaha furaha, siku hiyo ana date.
Bwana Kasiaka, naona unasema tuchunguzane tusichunguzane.
Wajua neno lenyewe kuchunguza zito. Hilo neno unavyolitumia ni neno zito, linabeba maana nzito na lina maana ya kwamba kumetokea na mushkili, kuna itilafu, kuna kutoaminiana, kuna wasiwasi fulani, kuna kitu kinapungua. Sasa ndo neno kuchunguza. Pengine alianza mama Maliwaza kusema mapenzi. Kama pengine mapenzi na nakujali, sasa kuna kwa ni je, naweza kukujali? Kwamba pengine ukiondoka umeenda mahali na kujali, sema leo kakawia nini, kumetokea nini? Waona kule ni kujali. Lakini kuchunguza kuna maana kwamba hapa katika msingi wenu ule wa mapenzi kumetokea mtikizo kidogo, kuna kitu kinawatatiza, kuna kitu kimetia shaka na doa katika ule uhusiano wenu. Kwa hivyo inabidi ule mwingine achukue hatua, sema bwana, mbona mimi kidogo naona mambo haendi kama kawaida. Naona kama kidogo kupendana kwetu kuna mushkili, kuna matatizo kidogo. Sasa anaanza kuti ile shaka inapoingia, inabidi mtu asema acha kidogo nianze kuangalia angalia kumetokea nini. Na kule kuchunguza kuna mtu anataka kuchunguza adhibitishe ukweli pengine wa uvumi ambao ameusikia, ama anachunguza kwa sababu yeye mwenyewe ameangalia na kugundua kwamba mambo hayaendi vizuri.
Kuchunguza.
Kwa hivyo nataka mimi mwenyewe nidhibitishe. Waona? Sasa ndo unaona pana wapenzi wanaweza wakachunguzana.
Kwa hivyo ni sawa.
Akaanza kumchunguza. Mimi sisemi ni sawa, sisemi ni sawa kwa msingi fulani.
Ni sawa. Baba.
Naweza kusema sawa iwapo katika kule kuchunguza nimetaka kudhibitisha kitu ambacho hakiendi vizuri, alafu niweze kukirekebisha ama kukusaidia urekebishe. Sawa, ikiwa kuchunguza kwangu kutafuata mkondo huo. Lakini kama kuchunguza kwangu kutakuwa nitachunguza nikigundua kwamba unakosa, basi nikupe talaka tuachane, basi hapo kuna hatari. Sasa unaangalia twachunguzana kwa msingi upi?
Lakini ukipata kuwa lile jambo ambalo ulikuwa unalichunguza linaweza kukupa wewe ruhusa ya kupeana talaka, kuna tatizo kweli?
Afuani ama afuani kwa moyo.
Sasa wajua vile vile talaka ile si ndio suluhu. Mara nyingi tunachukua talaka kama itatupatia nafasi ya kuwa huru, kuwa tufanye tupendavyo, tuwe na majukumu yetu na maono yetu kibinafsi bila mwingiliano wa mtu mwingine yote. Lakini huja kidogo ikawa tena talaka si suluhu. Inaweza, talaka huwa ni kitu cha mwisho ambacho mtu anataka kuchukua. Lakini mimi naona kama tutachunguzana kwa msingi wa kuona kwamba hii ndoa yetu bwana haendi vizuri, ninakushukushuku mwenzangu. Sasa kuna vitu ambavyo haviendi vizuri na ninaathirika mimi kimawazo, kifikra. Kwa hivyo nataka badala ya kuegemea wadaku, uvumi na fitina, nasema wacha nichukue hatamu mimi mwenyewe nitake kujua kweli kabisa huyu mume wangu hivyo ninavyosikia ndivyo alivyo, ama ninavyoshuku ndivyo alivyo.
Nichunguze. Kunini?
Kwa hivyo ninaweza nikamchunguza kwa msingi wa kutaka nipate ukweli na pia kuweza kusaidiana ili kuinusuru ndoa ama ule uhusiano.
Aha. Abdalla Mambo, wiki iliyopita uliharibu mambo ya Valentine.
Naam.
Kwa hivyo
Nilitumwa.
ni vizuri kuchunguzana.
Hata kidogo si vizuri. Unajua kwa nini? Sababu nasema hivi, wakati umeoa mwanamke, umeoa mke, mweka kwa nyumba, huyo ni mke wako. Jambo la kwanza ujue kwamba nyinyi ni kitu kimoja. Unaweza yani katika hali ya mapenzi kumuuliza, umpigia simu, kwa siku hizi kuna simu. Babe, uko? Hiyo ni sawa. Amekuja amechelewa, kuna vile unaweza ukamuuliza. Unaona? Lakini kama hakuna adabu, wewe unaanza tu umetoka wapi? Saa hii saa ngapi? Kumbuka ni nani amesimama mbele yako. Alafu hata saa zingine unamwambia kwamba utalala nje kama lori.
Hapo umetuonea.
Leo ndio siku ya mwisho. Mimi nakwambia ukweli.
No.
Leo ndio siku ya mwisho nakwambia kukuja hapa kama umechelewa. Ukija ukichelewa utalala nje kama lori. Ujue hivyo. Unajua maana lori haiwezi toshea kwa nyumba, unajua. Sasa wewe basi huna nafasi kwa hiyo nyumba. Na wewe ni mwanamume. Mwanaume ambaye amekuoa si ndugu yako. Huyo sio rika yako. Huyo ana nafasi yake kubwa sana kwa hiyo nyumba. Na wewe kama mke ambaye umekubali kuishi na yeye, unaweza mrekebisha hata kama anaruka viwanja, hata kama anakuja amechelewa nini na nini. Kwa sababu Isa Juma aliimba, kama sio Isa Juma utanisaidia. Aliimba kwamba si mimi mama, si mimi, si mimi mama, si mimi, tabu zote zaletwa na wewe.
Tabu zote zaletwa na
Sasa naweza nikageuza sababu hiyo, ukipata sasa umeona umenisukuma sana, hizo makosa sio mimi nimefanya jamani, sio mimi, hizi shida ni wewe ndio unazileta kwa
kwa kukuchunguza.
Na kama ni wewe
kunisukuma hivyo. Nitakubali mimi mshenzi?
no.
Siwezi kukubali. Unaona ile kuna unajua naweza kuwa nimefanya makosa. Wenyewe nimekosa, lakini vile utavyonyandama kwa njia ya hekima, mume wangu karibu kaa, napata umeshapika chakula na nini, unaniuliza vizuri sana, na nimekuja nimechelewa, ni saa 8. Mume wangu naomba utakula saa hii ama utaoga kwanza?
Kumbuka nishachunguza, nishajua kilichokufanya ukachelewa.
Nimechelewa. Hata ukijua, hata ukijua kuja kwa hekima, wakati nishakula nikaribishe, nikishakula kuna vile mwanamke anaweza akakuongelesha hadi wewe mwenyewe ubaki umejishuku kusema kwamba jamani, namtesa huyu mtoto wa watu.
Na kama umefanya hivyo vyote,
Na wewe
Sinajua nimefanya, kwani nimefanya kama sijui?
kama mke amekufanyia hivyo vyote Abdalla, na bado nyinyi hamsikii.
Kufanya makosa si kosa, ila hali kurudia ndiyo kosa. Hapo mimi lazima nitajirekebisha. Mwanaume akishaongeleshwa kwa njia ya hekima, mwanamke umenyenyekea, kama hawezi akajirekebisha, basi huyo sio mbavu lako. Manake wengine ni shetani ndiye amemkalia. Wewe tafuta njia zingine mbadala, muendee kwa kanisa ama muendee kwa mganga, muendee mahali popote pale apate kubadilika. Lakini kama ni mwanaume kamili, mwanaume timamu, mwanaume ambaye anajua anataka kuwa mwanaume wa ndoa, atabadilika, atajua mke wangu mimi naingia saa 8 napata amekaa ananisubiri, anakosa usingizi, ananipikia nimeingia na nini. Mungu nipatie rehema. Unajua mwanaume aombi ruksa, aombi msamaha. Lakini pale kesho nikija, hata kama Valentine ilisha, mimi nitakuletea maua lori moja inaingia hapo kwa nyumba. Mimi nakuletea hapo. Hiyo ni msamaha naomba.
Abdalla, wewe ulikataa mambo ya maua la wiki
Ndio lori inakuja hapo ya maua.
Ngoja
iliyopita.
Hiyo.
Abdalla, ngoja nikwambie, nyinyi wanaume ndio tuliumbiwa nyinyi na hatungewachunguza, lakini nyinyi wenyewe ndio mnafanya tuwachunguze, kwa sababu yale tulianza mimi na wewe, mbona uyaendelezi mpaka mwisho yakafika kilele?
Naam. Ndio.
Yale yale ulikuwa ukinitimizia, kama unajua huyu ni akiniambia mume wangu leo kuja mapema tukae tuzungumze, wewe uyachukulii maanani, unachukulia tu ya kupita.
Yeah.
Abdalla, mimi unangoja mimi nifikirieje ukifanya kitendo kama hicho? Aya, twende. Wewe ukija ndani ya nyumba nikikwambia Abdalla, mbona umekula umeshiba, nimekusabai.
Naam.
Sisi wanawake kwanza twajua tulipewa hiyo kubembeleza, na ndio mkawa mkitudhulumu.
Haya.
Tubembeleze. Hiyo ya rodi, wewe ulale nje, ni nyinyi mwaleta,
Waleo.
Yeah.
kwa sababu we mwenyewe umekosa. Nyinyi wagumu kusema pole, na ukisema hiyo pole utaisema karibu mara 100. Ukiona tu nimesema pole amerudi chini, unarudia kesho kutwa.
Unarudia siku ile ingine. Unataka huyu mtoto wa kike umfanye nini? Na amependa. Na unajua kweli huyu ananipenda, hana mzaa na mimi. Si ile ati come we stay to ikufie kule itakufia.
Tujaribu.
Nyinyi mmekaa chini, mmekubaliana, mmeambiana, mmesikizana. Nile ni kule. Mbona sasa tumeanza safari tena unaniacha? Mapenzi ni relay. Wewe kimbia pale, unaweza nipe kijiti na mimi nikimbie pale, naweza nikupe na wewe. Sasa wewe unaniachia relay mzima nimalize kiwanja, nitatoboa.
Nancy,
Nitatoboa.
Babu wa Kasia.
Babu hapo nitatoboa.
Huwezi ukatoboa. Kuna jambo hapo analisema Mama Maliwaza. Unajua kwa nini tuchunguzane? Ukaangalia, ukifanya utafiti utapata kwamba katika kuchunguzana utapata wanaochunguzwa sana asilimia kubwa ni wanaume wanaochunguzwa sana.
Kwa sababu wao ndio wanafanya mambo mengi.
Naja tu. Nancy, naja mambo mengi bwana wewe. Wewe bwana. Sasa na ni kwa nini wanakuwa wanaume wanachunguzwa sana? Kweli kama ulivyosema mambo mengi, lakini si mambo mengi, ni jambo moja tu. Tunasema mengi, lakini haya tunayosema mengi ni moja. Wanaume ni rahisi sana kufanyaje? Kuwa na mchepuko. Rahisi sana.
Sana.
Na hili swala la wanaume kuweza kwenda na kuwa na mke mwingine ama rafiki mwingine, wanawake wanalijua. Usifikirie kama wanawake wajua. Wanawake wanajua kabisa katika mawazo ya kila mwanamke. Hata wewe Nancy ulipo hapo hivyo. Najua kama ushaolewa ama bado, najua unaelewa kwamba mumeo huyu utakayeolewa kwa kama uliye naye, kwa kweli kabisa wanaume sisi tuna macho ya kupepesa.
Ni ukweli.
Hii ndio sababu katika Biblia utapata kwamba Yesu anapofundisha hakuambia wanawake kwamba mwanamke akimwangalia mwanamume kwa kumtamani amezini naye moyoni.
Tena zaidi.
Amezina.
Hakusema hivyo. Yesu alisema hivi, mwanamume akimwangalia mwanamke kwa macho ya kutamani ashazini naye moyoni.
Ashazini naye
Hii ina maana gani? Ina maana sisi wanaume, sisi hisia zetu za kutaka pengine kuingia katika uhusiano, katika mapenzi zinatokana na kutazama, kuangalia tu. Wanaume wengi sana hilo tatizo tunalo, na wanawake wanajua. Kwa hivyo inakuwa mwanamke anapojua hivyo, mwanamke akiwa ameolewa na ana kwake na watoto wake, mwanamke ana wivu. Wivu wa aina gani? Wivu wa familia yake. Mwanamke hutaka katunza watoto wake kama asili ya kila wanyama. Ukiangalia mnyama wa kike siku zote kama kuku watamia mayai yake na vifaranga wake.
na vifaranga.
Hii ni asili ya kike. Sasa hii asili ya kike inakuwa kwamba anajua kwamba huu mtu kuna uwezekano huko nje macho yakapepesa akaenda, kwa hivyo lazima.
Anakumbatia.
Na mwanamke akisikia habari kwamba leo babu kidogo nimuona alivyomwangalia Nancy alimkonyezea jicho. Sema, kwa nini kamkonyezea jicho? Lazima kuna kitu. Sasa na wanawake hupenda kuzungumza, wamekwenda saluni wameweza kuzungumza nini? Alafu wanazungumza tabia za wanaume. Ukitaka kujua mwanamume wa mchepuko namna. Sasa wanawake wakiwa na yale mawazo, akija nyumbani, mwanamke ni mtafiti wa hali ya juu sana.
Sana.
Anakutizama. Wewe vile unavyokufanya, hata vile unavyompa hela, anajua da. Mwanzo nilikuwa napewa 3,000 za kununua na 1,000 ya kwangu.
Yeah.
Hii bajeti ya nyumba 3,000, 1,000 ya kwangu. Hivi leo napewa 2,500. Kumetokea nini? Hizi zingine mwanamke anataka kujua hizi zingine za tano zimekwenda wapi?
Zimeenda wapi?
Zimekwenda wapi?
Kweli.
Na si yuko right.
Unaona? Sasa utapata kwamba mwanamke ataanza kufanya kuchunguza iwapo anaona kwamba mambo yanaanza kudidimia. Mwanzo nyumba ile kwamba bajeti haipo. Alafu unazungumza namna gani? Kuna jinsi ulivyokuwa unazungumza na mke wako ulipomuoa. Pengine unamuita jina la heshima.
Ukweli.
Hivi kidogo umeanza kumwambia we vipi, mazungumzo mkizungumza hutulii, una haraka haraka. Kwa hivyo kuna vitu vinavyosababisha mpaka lazima tuanze kuchunguzana.
Na uchunguzi. Naam.
Kwa hivyo utapata kwamba vinatokana na hisia na mwenendo na mazungumzo na vile tunavyofanya. Hivyo utapata vinasababisha, vinaleta kama mwanya wa kuchunguzana.
Ni kweli.
Asili. Na mwanamume, tatizo ni kwamba mwanamke hajajisatiti kuweza kujua ni vipi ni mdhibiti huyu mwanamume ambaye macho yake ni ya kupepesa, hata Yesu aliona. Sasa mwanamke hajajua kusoma na kujua nitamdhibiti vipi. Ndio sababu lazima amchunguze. Wanaume ni wachache sana wanaochunguza wanawake. Na mwanamume akimchunguza ana wivu wa mwanamume hapendi. Si kwamba mkewe hawezi akaenda na mtu, lakini mwanamume hapendi kama pengine mke wake akienda na mtu atapata ujauzito. Wanaume wana wivu ya kuchanganya damu.
Mm.
Hapendi.
Hapendi kuchanganya damu. Sasa hapo wivu wa mwanaume hapendi kuchanganya damu. Wivu wa mwanamke, huyu bwana atavuja pesa, huyu bwana atachukua penzi alipeleke kwengine. Waona? Moyo wake utakwenda kwengine, lakini mwanaume huyu ataniletea damu nyingine. Kwa hivyo utapata kuchunguzana kwetu kunasababishana na vitu ambavyo tunatendeana pale nyumbani wakati ambapo tumeoana, tunaishi kwa pamoja. Vinaweza sababisha tukachunguzana. Kama mawasiliano yetu yakiwa yameenda kombo kidogo, tutaanza kushuku, kwani imekuwaje? Huyu bwana ni mchunguzi huyu.
Ndio,
Waona bwana. Kwa hivyo Nancy, hivyo ndivyo mimi huitizama. Sijui Abdalla anasemaje na mama anasemaje, lakini mimi huangalia hivyo.
No. Mimi
Kuchunguza ni lazima. Naona umekuja vizuri ukaja pande yangu. Yes, lazima tuwachunguze Nancy.
nini
Bila kuwachunguza hauwezi kaa naye ukamjua. Wajua ukishamchunguza umjue, unaweza kwenda naye vile inatakikana. Na wao pia wana makosa moja.
gani?
Makosa yenyu ni hii. Wakati tukianzana, mwanaume huwa hajianiki kabisa kama AS.
Aha.
Umjue vizuri, yeye atakuwa mzuri kwako mpaka akifanya makosa unamshangaa, huyu ni ule najua. Kulitokea nini? Nilikosa. Mpaka unaanza kujirudi mwenyewe, nilimkosea.
Wajua mama Maliwaza, samahani kukata karibu. Wajua kwa nini hatujielezi waziwazi? Hatuwezi tunaficha ficha. Mwanzo sisi tukiwachumbia chumbia na mkija mapenzi ya kwanza tunaogopa kuwapoteza. Sasa mbona nikupe siri zangu zote nijiachilie wazi wakati ambapo sijakushika?
Hapo kuna hoja, lakini kwanza kidogo kidogo tu Maliwaza.
Na
Acha kwanza mtazamaji, tukwenda mapumzikoni. Tunaona mjadala umeshika moto, lakini tunakwenda mapumzikoni na usiende mbali. Baada ya muda usio mrefu tutarejea papa hapa tukiendelea kujadili swala la leo, ambapo tunakuuliza ikiwa ni vema kumchunguza umpendaye wakati ambapo mko kwenye mahusiano. Usiende mbali. Karibu mtazamaji kwenye Mduara wa Maliwaza, unaendelea kutazama Kudzacha, na hii leo tulikuwa tunauliza ni sawa kumchunguza umpendae, na tukiangalia tu baadhi ya maoni yenu kwenye mtandao wa Facebook, kuna Benjamin Nyaboro ambaye anasema haina haja ikiwa mnapendana na kuaminiana na kuwa uaminifu ni muhimu, na wapata vyema kutoka Nairobi Enterprise Road. Na kuna Eliud Rono ambaye anasema anatoka Chepkoni Complex, anasema anatazama show. Na kuna Eliud Mtonya ambaye anasema haina haja ya kuchunguzana, kwani mkishakubali kuwa kwenye uhusiano haina haja. Na tuendelee. Abdalla, tulipokuwa mapumzikoni ulikuwa na hoja kali hapa sana, unasema Mungu anakulinda
Naam. Ndio.
usichunguzwe.
Abdalla huyu
Si mke, manake naweza kutoka hapa mimi naenda zangu Mombasa. Wewe hata uko na darubini. Darubini gani itaniona nikiwa Mombasa? Darubini gani?
Siku hizi utaonekana,
Kivipi? Mimi niko Mombasa raha zangu, nimeenda kwa mchepuko, nyumba ndogo, utajuaje?
teknolojia tu.
Niombee Mungu, piga
Huyo mchipuko huyo ataweka story kwenye social media.
hiyo ni bahati mbaya hiyo. Hiyo ni bahati mbaya, sio kila mara.
Hakuna bahati. Ngoja.
Unajua mwanamke yeye uhisi kwanza yafikirie. Mwanamume yeye ahisi kwanza, yeye anafikiria mwanzo.
Baada ya kisharibu.
Hapana. Yeye
Yes.
Akisha mambo
sasa
Akisharibika ndio
yakishaharibika ndo anaanza kufikiria ha.
mali kuna shida hapa ni hivi.
anafikiria.
Mwanamke hata mtoto wa kike unamrai ya kwamba awe mpenzi wako, awe utaka kumuoa, awe mchumba na nini. Wakati umeenda kwa mkahawa, wewe utaandika insha, utaandika shairi, mtungie nini, unamsifu malkia, mtoto shingo la upanga, mtoto ukoje. Yeye badala atatabasamu na kuangalia tu hivi. Okay. Sasa baada hapo ukishasema hizo zote, unasubiri kuambia kwamba asante, sasa tutaenda na wewe, nimekubali. Hakuna, mtakujibu.
Yes.
Nimeharibu muda wangu wote, anakuchunguza.
Haujaribu.
Ameanza kunichunguza hapa, tutafika naye kwa nyumba. Sasa kule atanichunguzaje?
Ngoja nikwambie Abdalla,
Saa kufuate tu na haja kujua.
Naam.
wa kukujua ni bora, kwa sababu wewe umesema hapa nyumba ndogo, iwe kubwa iwe ndogo, nijulishe.
Ha?
Yes,
Aha.
Dhubutu babangu, nimekusaidia
ngoja nikwambie.
Ndio ajua anakuja
mapema.
Sasa hapo nyinyi wanaume hapo ndio uharibu.
kama namba ngapi huko.
Nijulishe, niamue sasa. Unaona, unipe ile freedom yangu. Ninaamua Abdalla ama babu wa anamke na boma yake. Niamue mwenyewe, ndatumbukia hapo. Nikiudhika wewe utaniambia mwenyewe, utaniambia sulitaka. Lakini sasa wewe mbele mbele ushanijaza mapenzi, akili ninakutegemea wewe, najua ni wewe, waje waniambie uko na mke. Hapo nyinyi mnatuonea.
Hapana.
Hapo Abdalla mnatuonea kwa sababu hamutoi ukweli wenu. Aya, ushaniambia kuna ule atakwambia.
Sasa ushaniambia tayari wewe ni mwanaume, vile mimi nawaambia we umekuja na pointi nzuri ile ya kusema nyinyi hufanya mkafikiria baadaye.
Naam.
Baadaye.
Unaona, ni kweli nyinyi hufanya mkafikiria baadaye. Umenileta, una mke, una familia yako, tumekubaliana mimi na wewe. Mimi nina akili yangu kama mwanamke, vile umesema, nitajua huyu anataka heshima hivi na hivi, na wewe ukijua hivyo, kwa sababu nyinyi ufikiria baadaye. Kutoka pale ndio tukijuana, utajua huyu apendi hivi. Nitakwambia nina wivu, nikipenda sijui kurudi nyuma. Kwa hivyo nilinde kama yai lisivunjike. Manake mimi nikija wakati ushaniambia na tukaridhiana nikakubali, najua wewe uko pale kama mwanaume kichwa wa nyumba, utapanga, utajua nitatenga masaa ya mke wangu wa kwanza, nitatenga hii saa ya wewe. Sio tu mimi niko kwa mke wangu na tulikaa chini tukaongea tukakubaliana, wewe kazi yako sikuoni siku tatu, hata ukiwa mgonjwa nitafute vile ndakupata nijue unaendeleaje. Hiyo yote mwanamke hufanya, kwa sababu sisi tukipenda haturudi nyuma.
Kwa hivyo kuchunguza ni kuonesha kuwa unampenda.
Tumependa wanawake. Yes, na wewe upange ndio nisikuchunguze zaidi. Saa ingine labda unaniambia uko kwako na huko kwako, na kupigia simu kishika, ngoja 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 kidogo kidogo, nakupigia baadaye, niko na mkutano kidogo na mkubwa, ama niko na shughuli, zitakusha lini? Na alafu zikiisha, wewe ukinipigia, hata kama utanirudishia simu, ulikuwa ukisema jana, mbona hatuwasiliani, kumekwendaje, ama ni nini kimepungua? Wanaambia hiyo tutaongea siku ingine. Kwa nini msichunguzwe?
Babu Akasiaka, umeona kabla ya kuleta nyumba ndogo lazima useme mapema ndio tusikuchunguze.
Kwa nini msichunguzwe baba?
Wajua kuna vitu anavyovisema Maliwaza ambavyo kweli ukivizingatia, ona mwanamme ana hofu fulani. Hofu ya mwanamme, na hii ni hofu ambao wanaume wanayo na wanawake sijui kama wanajua. Hofu ya mwanamme ni kuachwa na mwanamke ama kukataliwa.
Na mwanamke.
Hilo la kwanza. La pili, tatizo la mwanamme la pili, mwanamme hutaka kumiliki. Amesema Abdalla jambo pale kwamba sisi hufikiria, na hatari ya kufikiria ni kwamba tunaingia katika kuwaza, kufikiri, kutaka kufanya jambo letu mpaka tunazuia mawaidha mengine yote. Hata ukienda nyumbani ukitaka kushauriwa hatutaki, kwa sababu mwanamume akishalewa kufikiria, sijui kama unanielewa, unalewa kufikiria mpaka inakuwa unafikiria, hata ukifikiria linalokwenda kombo, wewe bora ufikirie, wewe ni mwanaume na mwanamke asije akakuingilia. Hii inasababisha sasa mpaka kunakuwa na matatizo pale katika ndoa ile. Waona? Sasa inatatiza, manake mwanamke anajua mapenzi. Wacha niseme hivi, sisi wanaume mara nyingi tunapolelewa tukikua watoto wa kiume, michezo yetu kiangalia sio ya uhusiano. Michezo yetu ni ya kushindana, ubabe na kadhalika.
Ya kushindana.
Ubabe.
Watoto wa kike wanapokuwa, michezo yao ni ya umoja, relational, ya uhusiano. Sasa utapata kwamba watoto wa kike ndio maana yake utapata mtoto wa kike wa miaka kama 12, 11, 10 ataigiza mama vizuri. Huyu wa kiume yuko tu baba na likiwa pale lipo tu kama zumbukuku limetulia. Waona? Na tunakuwa hivyo. Tukikuwa tukifika umri wa miaka 15, 18, 6, 17, wanaume sisi tunafikiria kumpata mwanamke. Waona? Ndo ubabe.
Ubabe.
Hatufikirii kutaka kujenga uhusiano. Wakati ambapo mtoto wa kike yeye anataka kujenga uhusiano kwanza, ndio baadaye mambo mengine yaje.
Ya
Lakini mwanaume si hivyo, mimi nataka ya kwangu kwanza nionyeshe ubabe mimi mwanaume, alafu uhusiano kama ukitaka.
ubabe.
Kwa hivyo mwanaume uhusiano wake unakuja wakati ambapo umekubali alilosema. Lakini mwanamke uhusiano unakuja amekupenda. Waona? Sasa tofauti. Sasa mkiwa katika ndoa, mwanamke huwa anaangalia, sababu anajua wewe. Mwanamke ukuchunguza, alivyosema Abdalla, hata mkienda mkahawani, mkienda wapi, mwanamke ukusoma. Ndio maana si mara haraka msichana unapomchumbia akubali. Atakwambia njoo kesho, nitakupa jibu. Kukuweka suspense kidogo ni kule kuchukua muda kukusoma soma. Kwa hivyo hawa watu asili yao ni ya kuchunguza. Kwa hivyo tatizo linatokea mahala ambapo hivi tuondoe kuchunguzana, tuondoe dhana mpotofu ya kwamba ninachunguzwa tu kwa sababu nina makosa.
Nachungu
Makosa.
Hapana, naweza kuchunguzwa pengine kama kuna tatizo la kimawazo linanitatiza, nikaanza kufanya vitu vingine ambavyo havileti.
Yani havileti ladha katika ile ndoa. Naweza kuchunguza, utakuja mume wangu siku hizi vipi? Mbona anakuja ni mnyamavu tu? Mbona mkimya mkimya? Mbona anazungumza kwa hasira? Mbona yani vitu kama vile nataka kujua. Na mwanamke anaweza akauliza wengine, manake hawa ni watu wa kuzungumza.
Kweli.
Sasa tatizo letu sisi wanaume ni wakati ambapo tunalewa kufikiria, tunakosa kusikia hata na mawaidha yanayotoka kwa wanawake. Hii inapelekea mwanamke kuwa na shaka, sema lazima kuna kitu zaidi ya hiki. Basi hapo atakuchunguza. Atakuchunguza.
Hapo kuna tatizo Abdalla.
Na alafu tena kwa kusema kweli jinsi alivyosema mjomba ni ukweli kabisa, kwa sababu wanawake hiyo dhana tu ya kwamba na kuchunguza ni wewe una makosa, mimi si kuku, mimi si umbwa koko, mimi si paka shume, unaona, mimi ni mme.
Hizo umeambiwa na nani?
Vile watu tumechukua hiyo hapo ndio makosa.
Wewe ukitaka
Unaona, mwanaume aliumbwa ndume, aliumbwa simba, mwanaume ni dume. Unaona, mwanaume ni simba, mwanaume ni mfalme. Unaona, hata kama ana akili taira, ni mfalme, na hiyo utaira wake ni mfalme.
Hey. Mfalme tu na akili.
Wewe inafaa umchukue kama mfalme. Sasa pale mapenzi bila uwivu si mapenzi.
Aha.
Mapenzi lazima iwe na uwivu. Hiyo tumekubaliana.
Na wivu munaachia wanawake.
Na sasa hiyo uwivu ya wanawake nichunguze kwa njia ya ustaarabu.
Nyinyi mna wivu.
Unaona, nimechelewa, sijazoea kuchelewa. Labda wewe ushajijazia huyu ameenda kwa mchepuko. Alafu wewe unajua nyinyi mko na hasira. Unajua saa zingine nimepata kama wewe hali yako si nzuri, wewe na hizo hasira zako nimeingia hivi, hata salamu nimekuwa nimezoea kusalimiwa na nini hakuna. Wewe unanisonya, umeenda jikoni, wewe umeenda zako, mimi nimeingia nimesimama hapo kama nimesimama dede tu. Alafu unasema kulikoni jamani. Unaona? Sasa hata mimi najisahaulisha na labda sio kwamba nimetoka kwa mchepuko ama nimetoka mahali pabaya. Mimi nimetoka kazi, nimechoka.
Mbona muongei?
Na
Mbona mjisemi?
sikiza nikwambie.
Kama ulikuwa umezoea kumwambia kila hatua unafanya, natoka ofisi sasa naenda, alafu unafika mahali unanyamaza, si lazima atashuku.
Mbele ya mahusiano ulikuwa unanyamaza, unatoa.
Ile kitu iko, kuna kitu huwa hamjui kwa wanaume. Mimi sasa hivi mimi napiga parara, mimi napiga uchiriku sababu Fadhili ameniambia lazima ufanye hivi. Unaona?
Nanzi, wacha tusaidiane. Maana umeuliza mbona nyinyi, ile swali letu, mbona nyinyi hamsemi?
Ehe.
Mbona mnanyamaza? Waona?
Amsemi.
Ndio hali yetu.
Sasa ngoja kidogo.
Ukweli.
Hali yetu ndiyo
Na ukianza mwanzo hamkujua ni hali ya waume inatakana iendelee iwe hivyo, kwa sababu ona, mimi nikienda pahali lazima nikwambie, nikuombe ruhusa. Mimi ni mtumwa katika penzi.
Wewe si mtumwa.
Na hii ni partnership.
Wewe ni msaidizi wangu. Mwanamke hawezi akatoka kwa himaya yangu bila ruksa yangu, basi mimi sijamuoa. Kisheria ya utamaduni wa Afrika lazima uniarifu, sio kuniarifu tu. Unaambia kwamba mume wangu samahani, siku fulani, tarehe fulani, wakati fulani naomba niende kwetu sababu ya matanga na nini. Unaonaje?
Kwetu.
popote pale. Angalia Nanzi.
Na ngoja nikuulize.
Wacha tusikie hoja ya babu wa Kasiaka hapa.
Kasema mama, hebu liseme hilo kwanza, unasema kwanza.
Sema kwanza la Bi Maliwaza.
Nilikuwa nikisema nini wao mpaka tuambie, unaona twenda kwetu. Wao unaweza stukia yuko kwao anakupigia simu, niko kwetu reserve.
Kwanza kama kwao ni hapa karibu karibu.
Hata kuwe mbali.
Anatoka kazi anaenda kwa.
Unamuuliza ulikwenda lini? Jana.
Ama nilitoka kazi nikaamua wacha niende kwetu.
Jana. Mbona kunjulisha kwa simu?
Ni kwetu.
Hata kwa mbili kwetu anaichukulia ni kitu cha upuze, kwambia wewe tuongee, mko salama. Sasa wewe kama ulitaka kujua mimi tutakuwa salama, mbona ukuniaga mapema? Ujue hata mimi shida zangu za moyo, ujue shida zangu za maumbile, nitakwambia nini? Uniambie mama, nakwenda safari. Hakuna mtu anakuzuia. Lakini sasa nyinyi mwaja kutuambia kitu mshafanya. Ile Abdalla ameleta vizuri, nimewapata hapo, amenifundisha kidogo. Kwa nyinyi hamfikiri, yes, mnafikiria baadaye. Na unapata nyumba zinaharibika kwa kitu cha upuuzi. Kwa sababu ni nini? Wao hawajitoi kimasomaso. Lakini mtu angekuwa akijitoa kimasomaso, ungempatia freedom yake. Mwanamke ni kama vile babu amesema, anapenda anyetezwe, apendwe, achungwe. Mwanaume huu kila leo ukimwambia wenda, enda basi.
Toka hapa na siku moja.
Nenda na unakwenda hata kujipa burudani tu ile wa mama nenda.
Nenda basi. Na wewe ushajua yeye pale umemweka kama bodyguard wako, umemweka kama mlinzi wako wa kila kitu, umemweka katika maisha yako. Unataka akwambie hivi na hivi na hivi. Oh, basi nenda, mimi ndakuja kukuchukua. Saa ile utamaliza utanipigia simu ama utaniambia. Sasa tuwachukueje wanaume? Yani
Sisi ni watu wazuri sana.
ati nyinyi ni watu wazuri.
Analisema mama
Sana.
Kai, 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 Mungu saidia.
Abdalla, wajua mama anasema jambo, hawaji kimasomaso. Unasema mbona hawasije kimasomaso? Mbona wasiseme wazi wazi?
Wazi wazi.
Sasa angalia hivi sisi wanaume kuna jambo ambalo lipo na pengine wakati tumeoana ama tunaishi katika ndoa ni kusomana na kuelewana. Hausomi mtu siku moja ukajua, kama ulivyosema, mbona hawaachilii kila kitu.
Ni kweli.
Sasa sisi wanaume kuna jambo tunaogopa hata wakati mwingine kuambia mke wetu ama wake zetu mahala ambapo tumekwazika. Kwa sababu gani?
Aha.
Tasubi ya kiume nasema bwana, mimi mwanaume dume, kama alivyosema sisi simba, ile ni tasubi, ubabe dume
Wafalme.
Naam.
upo ndani ya wanaume sana, na hilo ni tatizo ambalo ni zuri na ni baya zaidi, kwa sababu hili mwanamke huwa haelewi hii tasubi ya kiume inakuja namna gani.
Ya kiume na
Nini anatatiza mwanamke? Mwanamke anaposema kwamba nahitaji mapenzi, nahitaji ulinzi, si ulinzi wake tu. Mwanamke hujua mimi ni mtu wa kuzaa watoto. Sasa ninaposema ulinzi si wangu tu, hawa wanangu sitaki wakakosa baba.
mpaka penzi lenu
Na sitaki wakakosa penzi lako. Ndio unapata mwanamke wakati wote anaketi kutaka kujua, kwa sababu mwanamke anajua sisi twaweza kwenda nje kwa mchepuko.
Sana.
Sasa hapa tunaogopa hivi, mimi mwanamume nitaonwaje? Mke wangu ataniona namna gani nikija kumwambia kwamba bosi kazini leo alinikasirisha?
ni kuliwaze.
Sasa ngoja, na mwanamume na sasa tatizo hili si zuri kwetu wanaume, ni baya sana.
Yes.
Sisi hatupendi mwanamke kutuona kama sisi ni dhaifu.
Dhaifu.
Mwanamume yote hataki kupenda. Ndio maana yake mwanamume anataka akiwa na mke anamumiliki, hata akiwa na wake wawili ama watatu, hatataka kupata mume mwingine yoyote na mke wake yoyote, sababu mwanamume sisi ni watu wa kumiliki, tuwe navyo tu. Ubabe wetu ni ujue kwamba mimi babu ninao watatu, na hata nyumba ndogo ni miaka 25. Waona ule ubabe. Sasa nyinyi hamuelewi, na ndio hapa tusiposomana tukaelewana ile tasubi ya kike ni gani, kwa sababu mnajua tasubi ya kike ni penzi. Nataka penzi, kwa sababu huyu asili yake ni uhusiano.
Na uchiriku.
Waona? Sasa wakati mwingine unavyotaka wewe uhusiane na mimi, pengine unaweza taka tuhusiane kama na vile ambavyo unahusiana na watu wengine wa kike, hapo tunakosana.
Ah.
Nataka tukihusiana, wewe unione mimi ni dume, lakini mazungumzo yako kwangu yasiwe kama na vile ambavyo unazungumza na marafiki zako wa kike. Hapo tutakosana. Na sasa katika nyumba, mahala ambapo panaingia tatizo ni kwamba wakati ambapo mke wako anakuzungumzia kama rafiki wake wa kike, sasa unasikiza, unasema haya mazungumzo si ya kwangu, ni ya angezungumzia mwenzake.
Sasa baba umenena au umenena.
Basi unanyamaza. Maana yake anaweza kuja kukupatia neno, unavyolijibu, mimi kwa akili yangu nilitaka lijibiwe kwa njia ya kunyoka, lakini mwanamke swali moja ana majibu 20. Mwanaume hapendi hivyo. Mwanaume anataka nimekuuliza swali moja nijibu. Sasa hapo ndo tunahitilafiana, na ndio naona kuchunguzana hakutakoma hadi tumeelewana tasubi zetu, hisia zetu na fikra zetu na matakwa ya kibinafsi ya jinsia. Hapo ndipo. Lakini bure kuchunguzana kupo. Mimi nitachunguza mke wangu ikiwezekana, kama nitasikia kwamba kuna mtu anamnyemelea, huyu bwana akaja kumzalisha mke wangu akaniletea mtoto hapa, haramu. Hey.
Na ngoja
Lakini sasa wewe utanichunguza alafu uone, babu hii roho yake atampatia mwingine, Nancy naye ndiye akaichukue ule uhondo amna na wanangu basi. Sasa hii tofauti, lakini tutasawazisha namna gani? Tuseme sasa bwana, tukaeje, tu balance namna gani? Ndio sasa tuache kuchunguzana. Tusipokuwa na balance ya kuelewana tabia zetu, mitazamo yetu na maumbile, basi tutachunguzana mpaka atakaporudi Yesu.
Bi Maliwaza.
na ndivyo kutakwenda. Kwa sababu ya nini? Uwazi. Hapa umekuja vizuri ukasema tio uwezi kuja kwa mke wako ukamwambia mapungufu yako.
Hiyo.
Utamwambia nani?
Aha. Sasa
Utamwambia nani?
Wanaambia
hapo.
Kama we wangu uwezi niambia.
michepuko.
Ehe, sasa hapo.
Na hapa tuko mpaka kwenye Biblia imesema, Qurani imesema, mstiri mume wako, mstiri mpenzi wako, uko naye leo ana dhiki. Kwa vile ana dhiki hawezi jitoa pale.
Jukumu lake badilia, akaambia watu wengine wamzungumze, pia anafanya thamani ya mke wake inakwenda chini. Kwani alioa bibi aina gani? Hawezi stiri nyumba yake, hawezi stiri mume wake. Njoo niambie, ndio nasema waume hamujitoi kimasomaso, mnajitoa nusu nusu.
Maliwaza
Leo hii mimi ukija uniambie, mimi babu, najua wewe ni wangu, tulipendana tukakubaliana, hatukuja kimchezo, si ya mapenzi ya madijitali, ya kweli ya dhati. Yale wao wanaangalia wallet ya babu ikoje.
Yeah.
Babu akikosa pesa, mimi nitaingia mataani, nitakwenda sokoni.
Aha. Aha.
Age imekataa. Na mimi nimependa, nimejua babu akiwa na shida aje akae ndani ya nyumba anambie nina shida hii na hii na hii. Mimi ndio wa kwanza nitazuia vitu vingi sana, nimstiri mume wangu.
Wajua sisi wanaume tunaogopa hata kufunguka, ndio maana inaweza kuja kwa nyumba ukapata amekuja mmeo kwa nyumba, lakini amenyamaza tu, tulia kimya tu.
Ametulia tu.
Hebu nilete aliyefanya utafiti huu ni mwanamke, mama kabisa. Mwanamke alifanya utafiti kuangalia wanaume wanafikiria namna gani, wake wanafikiria namna gani, fikira zao zinatokana na maumbile ya ubongo wao ama zinatokana na nini. Maanake itilafu hii pia tunapoizungumzia hii ya kuchunguzana ilimfanya ndiye aende kufanya utafiti. Sasa kagundua kwamba mwanaume jinsi ubongo wake ulivyotengezwa umeshikamana mwanamke, samahani, mwanamke, ubongo wa mwanamke umeshikamana
Hakuna hakuna.
Kama
kabisa mpaka hakuna mahala pa kupumulia. Hamuna hata mwanya kidogo, hata tundu pekee, ubongo wa mwanamke.
Ndiye akishikilia nyumba haiporomoki.
Sasa umejazia. Sasa ngoja mama nawe. Haya. Alafu sasa kuna mwanaume na ubongo wake kweli umetengezwa, lakini la ajabu una kijisehemu fulani kama shimo ama
Kichungi.
Ah.
nafasi tupu. Unaona ubongo ule.
kuna
Sasa wanasema hivi, alipokuendelea kutafiti kwamba mwanamume akiwa na jambo limemsibu, limemtatiza sana na hakupata jawabu, huingia katika kile kisanduku cha utupu na akakaa ameduaa.
Akaa hapo.
Ni kama afikirie. Wewe zungumza na yeye afikirie.
Kwa hiyo nafasi.
Na akija mwanaume kwa nyumba amenyamaza, acha kumwambia mambo ya maana, maanake hatashika.
afikiri
Ndio maanake kesho ukimuuliza baba nani, kama tulivyosema jana namna gani, nakuuliza uliniambia nini?
uliniambia nini? Tuliongea nini?
Maanake alikuwa katika kile kijisanduku chake amekaa ameduaa.
Ulizungumza nini?
Na wanasema akiingia pale mwachie nafasi yake mpaka arejee mwenyewe, ndio sasa uende kumwambia.
Nafasi
Sasa kuna tatizo kwamba ndoa nyingi watu hawaelewi ni wakati gani wa kumwambia huyu mtu jambo. Akija amenyamaza, mpe nafasi bwana.
apumue.
Lakini ukimkurupukia ataona anaghadhabika, kwa sababu anatafuta katika akili zake.
Na kama
Mwanaume anatafuta peke yake suluhu kabla ya kukwambia.
na ngoja nikwambie,
Hilo ndio tatizo. Na nyinyi, hebu samahani, nyinyi kwa vile ambavyo akili zenu zimeshikamana kabisa, hii ndio manake wanawake wanaweza kufanya kazi mseto kwa wakati mmoja.
Ah, wakati wote tunafanya kazi.
Anatizama TV hapa, yuapika, yuazungumza na watoto, ana simu, akili zile zinafanya haraka kazi kwa sababu hazitulii.
Anafanya
Sasa mwanamke akiwa hivyo atafikiria na sisi akili zetu pia hazitulii
ni hivyo hivyo.
Ziko hivyo hivyo.
kama za kwake. Sasa tunagongana.
na ngoja nikwambie, na babu, unaona sasa ukisema hivyo mapenzi mengi huvunjika kwa hiyo peke yake.
Ah, Bimaliwaza.
Naam, hapo kweli.
Ni kama wanaume wengi hukaa tu pale kwenye
Mapenzi
Kweli.
ile nafasi ambayo
Nancy,
Kweli.
hawafikirii chochote.
unaona wakati wewe ukinyamaza vile na una shida uniambii, mimi nitajihisi mambo mengi sana, nilikukosea ama vile alinipa ruhusa nikaenda nikaburudika, hakupenda, lakini alishindwa kuniambia.
Najua.
Kwa hivyo mimi nitaona afadhali nifunge virago niende nijipe kubwa kubwa niende mbele huko.
Niondo.
Hapo sasa ndio kuna tatizo, ndio tatizo lipo kwamba nimesema hivi, tutachunguzana mpaka mwisho, kwa sababu tusipojua tofauti ya maumbile na tofauti ya vile ambavyo tunapokea maneno. Kwa mfano, mwanamke hawezi kupa statement ya moja kwa moja. Kama jana nilikuwa naulizwa hela za mtoto, lakini sikuulizwa kwamba bwana huyu mtoto anahitajika hela shilingi 5,000. Niliambiwa hivi, jamani, ningepata, mazungumzo yalikuwa hivi, jamani, ningepata wapi shilingi 5,000 maana huyu mtoto Sasa mimi nikaona huyu anajiuliza hanambii, na
Yeah, basi.
Anajulia Lakini si unajua ni
kumbe ananambia.
Anakufikisha ujumbe.
wewe ndio ambaye unapaswa kutoa hizo pesa.
Sasa unajua si wanaume wote Nancy wanaweza kuelewa haraka hivyo.
Lakini ni wewe tu na yeye mko hapo na
Nancy ndio hapo naambia
Na mimi unajua, unaona, unasikia hiyo statement yake haiji moja kwa moja kuniambia bwana, baba watoto nataka shilingi 5,000 zifanye. Anafanya ni kama mtu wa kuwazia kando, sijui mimi nipate shilingi 5,000 wapi, maana huyu mwanangu.
Wajua kwa nini babu?
Sasa mbona usiniambie moja kwa moja?
Wajua kwa waona nyinyi mwataka mwambiwe moja kwa moja. Sasa umekuja vizuri kabisa.
Aha.
Wewe wataka tuambie, waume wataka waambiwe moja kwa moja. Mimi nakwambia vile kwa sababu wewe huniambii, hujajifungua nijue babu hana hii ama hana hii. Una kama uwezi huna tayari, mimi nitajua huna, hata sitalizungumza hivyo.
Aha.
Nitajua, nitakaa chini nikwambie pale kwenye akiba nina 2,000, wewe una kidogo, tuongezee, tutatue ili tatizo liko hapa. Ndivyo nyumba hivyo inapelekwa, na ndio mapenzi babu.
Asante Bi Maliwaza, na mwelekezo wangu ananiambia leo mmefurahia mada, na mtazamaji tungependa sana kuendelea kwani mada ya leo ilikuwa moto kabisa.
Hii tamu hii.
Naona hata Abdalla nikimwangalia alikuwa bado kuna mambo ambayo anataka kusema, lakini kwa sababu ya muda na vipindi vingine leo hatuna budi ila kutamatisha mduara wa Maliwaza hii leo, na tunatumai kwa wiki ijayo tutaendelea na masuala mengine ambayo tutaweza kujadili kwa upana kuhusiana na swala hili la leo ambayo tulikuwa tunakuuliza ikiwa ni bora wapenzi kuchunguzana.
Umpe yake.
Na shukrani kwa kutazama, na tulikuwa nao Babu wa Kasiaka, Bi Maliwaza na Abdalla. Hadi wiki ijayo, naitwa Nancy Onyancha.